Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. Ewe ndugu yangu Muislamu, sisi tuko duniani kwa muda mfupi, na hapa duniani sote tuamka asubuhi, twaenda mbio kwa ajili ya furaha, kwa ajili ya saada, kwa ajili ya happiness. Lakini yafaa tuzingatie wapi tutaipata hiyo furaha, wapi tutapata saada, wapi tutapata happiness. Wallahi, hakika furaha haipatikani isipokuwa ni kwa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye aliyetuumba, na yeye muumba ametupangia maisha yetu wanadamu, ametupangia mazuri ambayo kwamba sisi hatuwezi kuelewa, lakini madamu Mola ametuumba sisi, ajua kitu gani kizuri kwetu sisi, kitu gani kibaya. Sasa tukitaka happiness, tukitaka furaha na saada, ni kumfuata Mola Subhanahu wa Ta'ala, ndio tutapata furaha. Furaha haimaanishi ukiwa na pesa ndio utakuwa na furaha, haimaanishi ukiwa na mali ndio utakuwa na furaha. Wingi leo twaenda mbio, twababaika, twapigania mali tukiona kuwa ndio sababu ya sisi kupata furaha ama ndio kupata sisi furaha, lakini tujue kwamba ni sababu, naam, ya kupata furaha ukiwa na mali, lakini haimaanishi kwamba huwezi kuwa na furaha mpaka uwe na mali. Na hapo ndio twakosea. Wangapi leo wana mali? Na mfano twaona ndugu zangu Waislamu na msokuwa Waislamu, twaona ulimwenguni kuna watu wana mabilion na matrilion ya pesa, lakini hapo hapo hawana raha, na hapo hapo wataka zaidi, wapigania zaidi, wapigana kwa sababu wataka zaidi, na wao wana pesa hawajui wazifanyie nini, lakini bado hawana raha. Sasa hapo yamaanisha kwamba si mali ambayo kwamba yampatia mtu furaha, bali ambayo kwamba champatia mtu furaha ni kitu kimoja, ala bidhikrillahi tatmainnul qulub. Kwa kumtaja Mwenyezi Mungu na kumkumbuka Mwenyezi Mungu, kushikamana na Mwenyezi Mungu, ndio moyo utatulia, na moyo ukitulia ndio utapata furaha, utapata utulivu, utalala vizuri, utaishi vizuri, kwa sababu una utulivu wa moyo. Wingi wasiokuwa Waislamu na wenye mali utaona hawana furaha kwa sababu hawakushikamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo usichokeshe akili yako wala usisumbue akili yako ukachokesha na mwili wako kwa kuenda mbio usiku na mchana kupigania mali ukidhania kwa kuwa ndio yatakupatia furaha yale mali, bali kimbilia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mola Subhanahu wa Ta'ala atakupatia maisha ya furaha, si hapa tu duniani, hapa na kesho akhera. Yazingatie hayo, yatakufaidisha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.